Na mtazamaji wetu, karibu tena sana hapa ni kwa DNTV, tunakupatianga vitu zote trendy na usio. Kama ni mgeni kwa channel hii, please subscribe, hit the notification button, like and share. Unajua nakanga hivi chini ni kuwatch hizi video za Senior Dave, nasikia tu huruma kwa sababu mtu kaa Charles alikuwa askari mzuri sana, hakuwa amepoteza kazi yake, alikuwa anasaidia Senior Dave. Kumbuka Senior Dave anasemanga Charles alikuwa rafiki yake, Senior Dave alikuwa ameenda kusanitize bibi ya Charles pale nyumbani. So alikuwa anaona Charles ataweza kumsaidia kwa hizi mishoni. But kumbuka mtazamaji, Charles si ati ni gaidi, ni vile alirogwa. Zile message zilikuwa zinasomwa, kulikuwa kunasemekana Charles alirogwa ili aweze kusaliti Senior Dave. Hadi akipewa ile 2 million bado alikuwa ni kama amerogwa, kwa sababu hadi anasemanga hiyo pesa hajui kwenye ilienda. So kwani alifanya aje na hiyo pesa? Ilienda wapi? Huyu Charles alikuwa amerogwa kaa Champe venye alikuwa amerogwa. Unakumbuka ile wakati Champe alikuwa amekidnapiwa tena na Bravo? Yaani alikuwa anakaa amechukia Senior Dave kabisa. Na hadi tukimpeleka studio bado alikuwa anamchukia. Lakini after kuombewa na Pastor Joshua akarudi vizuri. So manze, huyu Charles, kumbuka Bravo alikuwa anasema lazima atamaliza huyu Charles. Alikuwa zile message tulikuwa tunasoma tuliona akisema, akiambia Mafinguma msaidie kumaliza huyu Charles. So wanapanga kumaliza pole pole, wanataka kumtumia. Yaani my reaction yangu, maoni yangu, naona kuwa kina Bravo wanataka kutumia huyu Charles, wamtumie kabisa, alafu wamalize. Kwa sababu unaona hadi wakati mwingine Bravo akiuliza Charles nani msaliti, Charles akasema alikuwa ametoka Zanzibar amefika Kenya. Yeye hajui, bado ataendelea kuchunguza. Akaambiwa aende meeting kesho yake. Charles akasema ati ako na mashughuli shughuli. Lakini Bravo akainsist sana, hadi wewe uko ina meeting. Hiyo meeting ilikuwa ya nini? Venye huyu Bravo alikuwa anaangalia angalia Charles, nikaa alikuwa anashuku huyu Charles. Alikuwa anaona Charles ni kani yeye msaliti. So my people, tuendeleeni kuomba manze, tuendelee kuombea Senior Dave asucceed bana, aweze kurudi pale kwa streets. Tumemiss kwa streets zile ma episodes zake akienda kusanitize makapo. Siku hizi anateseka sana.